Habari za leo. Wakati mataifa mbalimbali ya Kiarabu na maeneo mbalimbali katika dunia hii wakiandamana sana kumtetea huyu mheshimiwa Ibrahim Traore, wanapiga kelele kwamba haiwezekani bwana, asipate shida, asiibuke mtu yeyote wa kumdhuru Ibrahim Traore, lisiibuke taifa au rais au kiongozi yote ile kumdhuru huyu kijana bwana. Sasa wakati mataifa wakishughulika na hayo ya nje ya Afrika kabisa, lakini jambo la ajabu, Mwafrika ni kama haoni, Mwafrika ni kama haoni. Huwezi kuwa sijaona kama kuna mataifa ya Kiafrika ambayo yako yanaandamana, sijaona. Labda wataandamana, labda wataandamana, au niseme tuta. Lakini inatafakarisha sana kwamba Afrika tuna tatizo gani? Waafrika tuna changamoto gani? Yaani wakati Mwafrika ananyanyasika, anatafutwa kuuawa, Lakini Mwafrika mwenzake hana habari. Tunahitaji ukombozi mkubwa wa taifa la Afrika. Tunahitaji ukombozi mkubwa wa taifa la Afrika. Sana sana ukombozi wa kifikra. Ukombozi wa kifikra. Yaani Mwafrika hatujali. Mwafrika hajali. Hajali kabisa. Na mara zote waga namtetea huyu mheshimiwa rais wa Marekani Donald Trump. Mimi waga niko upande wake sana, waga namtetea. Ijapokuwa inawezekana pia naye ndiye anayefanya mipango labda kumzuru Traore, au siwezi kujua. Lakini wakati mataifa ya Kiafrika ya Kimagharibi mengi mengi, maadui, watu wanasema manyang'au, wakati maadui wanainuka kila kona, kila upande, kila pembe ili kumzuru huyu kijana Ibrahim Traore, Afrika hawana mpango kuandamana, kupaza sauti zao, kupiga kelele, kusema, kutamka. Unajua adui wa Mwafrika ni Mwafrika mwenyewe, na maadui wakishagundua hivyo, of course walishagundua, maadui walishagundua, niseme walishagundua, maadui waligundua hilo na walishagundua kwamba tuwatumie Waafrika wenyewe wajinga hawa, tuwatumie Waafrika wenyewe kuwakamata Waafrika wenzao, tuwatumie Waafrika hawa kuwaua Waafrika wenzao. Ni ajabu sana, lakini Mwafrika hashtuki, hashtuki. Sasa siwezi kujua ni umaskini wa Kiafrika wa kiakili au ni umaskini wa Afrika wa kiuchumi. Ni nini? Afrika kuna nini? Afrika kuna tatizo gani? Mimi sikubali kwamba Afrika kuna umaskini wa kiuchumi. Sikubali. Kwa sababu rasilimali nyingi za Afrika zinaendaga nje kuwasaidia hao wanaotoka kule pia kurudi Afrika kufanya wanayoyafanya. Kwa hiyo yawezekana asilimia kubwa ya Waafrika tuna umaskini wa kifikra ya kutokuweza pia kuutambua utajiri tulionao, ila hawa wajanja wakautambua utajiri tulionao, wakarudi nyuma wakauchukua. Na wakisha kuuchukua, basi huo huo utajiri tulionao baadaye unakuja pia kutuathiri sisi wenyewe, wanatudhuru, wanatushambulia nao. Kwa hiyo Afrika kwa ujumla wake unaweza kuona kwamba Waafrika bado tuko mbali sana. Unaona? Juzi nilisema hapa, mfumo wa vyama vingi vya siasa kimsingi ulitoka nje kwa wenzetu hawa. Lakini kumbe waliuleta, waliintroduce, waliuanzisha kwa malengo yao kutuchanganya akili tu. Kutuchanganya akili tu, wala hakuna jingine jipya. Unaona? Kutuchanganya akili.
So walijua kwamba hataweza kuhandle, hataweza kuhimili. Badala yake tutachanganyana akili tu. Ndivyo tunavyochanganyana akili sasa hivi. Ndivyo tunavyochanganyana akili. Mtu akishaitwa mpinzani basi ni adui, ni shetani, ni ibilisi, ni joka. Ndivyo hivyo. Walituchanganya akili hawa jamaa. Wakatusahausha kwamba okay, mtu kiitwa ibilisi au amini, mtu kiitwa mpinzani haimuondolei utu. Haimuondolei hicho kitu. Ni ndugu zetu, ni jamaa zetu. Lakini akishaitwa mpinzani basi. Ndio maana juzi juzi hapo nilisikia watu wanaimba sijui fulani akifa mimi siwezi kulia, tamtupa wapi wapi, awe chakula cha mamba. Yaani mambo ya kusikitisha sana. Lakini watu wakasahau kwamba maskini huyo unayemwita mpinzani ni baba yako. Mle kuna kaka yako, kuna ndugu yako, kuna shangazi yako, kuna mjomba yako. Nyote hamwezi kuwa chama kimoja cha siasa. Sasa unamaanisha kwamba hata huyo akifa kweli huwezi kulia, utamtupa. Lakini yote hayo ni ujinga wa Afrika. Tuliletewa vyama vya upinzani na hawa jamaa wakakamata akili yetu ya kutokujua. Na ndio yanayotendeka sasa hivi, watu wanauana, watu wanapigana mafimbo, wanatesana, wananyanyasana, kimbizana hivi na hivi. Hatari sana. Mwafrika kujua kwamba hii mifumo ya kisiasa tuliletewa kutusumbua, wa jamaa wanatusumbua tu. Walituletea ujinga kabisa hivi vyama vya siasa vya upinzani. Tuletea ujinga kabisa kututenga na tumalizane sisi kwa sisi. Ndio maana nafikia tu nafikiri kwamba hiyo mfumo wa vyama vya siasa wa nini? Vyama vingi vya nini? Futilia mbali. Futia mbali, tubaki kwenye ile jembe na mjembe na nini. Mfumo ule wa zamani ule, giza kuna mtu bora kuliko sasa ni vita. Okay, sisemi habari za siasa. Mimi okay, namaanisha sisemi habari za vyama vya upinzani. Hoja yangu nazungumzia habari za Waafrika kwa ujumla wake. Waafrika. Yaani hayo yote nayatoa huko na huko na huko na huko. Ni kutafakarishe uone kwamba Waafrika tuko mbali sana. Kiasi kwamba wanatugonganisha vichwa, jamaa wanatutumia, wanatugonganisha vichwa. Wanatugonganisha vichwa. Wakishajua, wote tusoma kwamba Waafrika akili ya kujua kwamba ni ndugu hawana. Wanatugonganisha nini? Vichwa. Ndio hawa kina Sankara walivyogonganisha vichwa wakauawa, wakawaua. Lakini waliowaua Waafrika wenzao. Patrice Lumumba waliohusika kuwaua ni Waafrika wenzao. Huyu wa Libya nani? Wa Libya nani? Wa Libya Gaddafi. Unafikia waliua waliokuwa karibu naye ni akina nani? Waafrika wenzake. Nafikiri Marekani alikuja kule kwenda kumuua nani? Obama. Unafikiri Rais Obama wenzake alikwenda kwenda kumuua Gaddafi? Hapana. Ni Waafrika wenzao, Waafrika wenzetu tu. Waafrika wenzake tu ndio walikwenda kumuua Gaddafi. Na maanisha walisaidiwa na Waafrika wenzao. Yote haya nataka niseme nini? Waafrika tuko mbali sana. Waafrika tuna changamoto kweli. Waafrika tuna changamoto kweli. Tunahitaji ukombozi wa kifikra. Sasa mimi nimeshangaa mataifa ya Kiarabu ya nje ya Afrika, ya Afrika mengine yake wako wanaandamana sasa hivi kwamba hapana, wameshajua kwamba Ibrahim Traore anatafuta kuuawa na hao watu. Sasa wao wa kule nje ya Afrika wanaandamana, huyu mtu kijana huyu asiuawe kwa sababu anafanya kazi nzuri. Lakini mataifa ya Kiafrika, usingizi mzito. Mataifa ya Kiafrika usingizi mzito kweli kweli. Mungu atusaidie Afrika. Mungu aibariki Afrika, ikomboe, atuondolee usingizi mzito, tuweze kujua kwamba tuko wapi, tumetoka wapi na tunaenda wapi kama bara la Afrika. Tumuombee Ibrahim Traore, huyu kijana ana upinzani mkubwa sana, mazingira yake sio mazuri, anatafutwa ndani, anatafutwa nje, kila kona anatafutwa. Kwa nini unamtafuta? Wema anaofanya.
Wasingependa ayafanye anayofanya. Tumuombee sana huyu kijana, Mungu amlinde, lakini pia Waafrika tujitahidi kujua na sisi tusimame kama wenzetu wanavyojitahidi kutupigia kelele, tusipige kelele kama Afrika. Asante.